Kama tulivyosema, tunataka muda mwingi uwe wa burudani. Tunataka tucheze, tufurahi, si ndio jamani eh? Tumwagilie moyo eh? Haya basi, ni zamu ya ndugu zetu ambao wamekuja kwa ajili ya kutupa elimu ya huduma ya kwanza.
Naitwa Kelvin Kesi, natokea Star General Awareness. Hii ni taasisi ambayo inatoa elimu ya huduma ya kwanza kwa jamii nzima ya Kitanzania, kwa kina dada kama nyie, wamama, vikundi mbalimbali, bodaboda, shule, kila mahali. Sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa nyumbani pale unaachiwa familia, si ndio? Na watoto, si ndio? Umeshajiuliza likitokea tatizo kubwa pale nyumbani, we mwenyewe au kwa mtoto au kwa bosi wako, unafanya nini? Si ndio? Na inaweza katokea, si ndio? Mtu anaweza kaanguka chini, mtu anaweza kapaliwa, si ndio? Mtu anaweza kajikata. Unafanya nini kwa usalama zaidi? Sasa sisi hapa tupo leo kukuongezea we thamani, uwe mtu tofauti na wadada wengine, sio? Kina dada hapa, kina hawa wakurugenzi wanawapenda sana. Wakasema kwa nini msipate elimu kidogo? Ni muda mfupi sana tutatumia, lakini utaondoka na elimu moja ambayo utaishi nayo maisha yako yote. Sawa eh? Kwa hiyo tutapitisha kidogo, afu mtajua nini cha kufanya likitokea tatizo nyumbani la kiafya. Aidha umeumwa, umeanguka, hata bosi wako anaweza kaja akaanguka kwenye kochi ghafla tu, wewe ndio uko pale nyumbani, si ndio? Sasa wewe ni bosi, unafanya nini? Au utakimbia upige kelele? Lazima ufanye kitu. Sawa eh? Sasa tunaomba usikivu wenu makini sana. Tutapeleka taratibu kidogo, mtaweza kujua nini cha kufanya mkipata tatizo. Sawa eh? Niko na mwenzangu hapa Emmanuel, atawapitisha kidogo nikisaidiana naye. Kwa hiyo kama una swali lolote sehemu yoyote hujaelewa, sababu tuna muda mfupi sana, usiogope kuuliza. Sawa jamani? Mabosi oe!
Ukitaka kufanya huduma ya kwanza, kwanza angalia usalama wa kwako na wa huyo unayetaka kumfanyia huduma ya kwanza. Tuko pamoja? Jambo la pili, ukitaka kumfanyia mtu huduma ya kwanza, jambo la pili unaangalia ufahamu wake. Huyu unayetaka kumfanyia huduma ya kwanza ana ufahamu? Nikimwita anaitika? Anaweza kunielezea anavyojisikia, si ndio? Kama anaweza kujieleza, inakuwa ni jambo rahisi sana kwako, kwa sababu akikwambia nimeumia, mbavu zinauma, unajua kumbe tatizo ni mbavu, si ndio? Sawa. Kwa hiyo unaangalia ufahamu. Kama mtu huyo unayemfanyia huduma ya kwanza ana ufahamu, ana uwezo wa kukusikiliza na kujieleza, utamhudumia kwa kadri yeye anavyokueleza, anavyojisikia. Kwenye huduma ya kwanza hatuna vipimo. Kwa hiyo tunamhudumia mtu kulingana na dalili anazozionyesha au maelezo ambayo yeye mwenyewe anakupatia. Sawa? Kwa hiyo kama anajieleza ni vizuri, kama hajielezi ni changamoto kidogo, lakini tutajua mbele ya safari nini cha kufanya. Sawa? Lakini cha kwanza unaangalia ufahamu. Unamjua jina, mwite. Kelvin, Kelvin, unajisikiaje? Unanisikia? Shida ni nini? Humjui jina, unaweza kumpiga piga, si ndio? Amedondoka hapa, sawa. Kama namjua jina it's fine, Kelvin, Kelvin, lakini simjui jina, si ndio? Na sehemu nzuri kumpiga mtu ni kwenye mabega, si ndio? Hello, hello, unanisikia? Hello, hello, shida ni nini? Unajisikiaje? Si ndio? Unaangalia ufahamu wake. Ukishaangalia ufahamu, kinachofuata, huduma ya kwanza yoyote inahitaji msaada. Omba msaada. Sawa, mna simu siku hizi. Chukua simu, piga, ita jirani, mwite aliye karibu na wewe akusaidie. Sawa eh? Lakini wakati unamwita akusaidie, na wewe unaendelea na mgonjwa wako. Kitu cha tatu kinachofuata muhimu sana kuangalia ni njia ya hewa. Huyu mtu njia yake ya hewa iko wazi? Kama huyu mtu njia yake ya hewa haiko wazi, maisha yake yako hatarini. Sawa? Kwa hiyo ni kitu cha tatu kuangalia, njia yake ya hewa iko wazi. Sawa? Na njia ya hewa unaangaliaje kama iko wazi? Unafanya vitu viwili.
Vidole vyako viwili vya mkono mmoja chini ya kidevu chake, mkono wako mwingine kwenye paji lake la uso, alafu unainua. Unaona anachofanya Kelvin? Sawa. Vidole viwili chini ya kidevu, mkono mmoja kwenye paji la uso, alafu unainua. Unapoinua, unaona hii shingo inavyofanya, maana yake hii njia ya hewa inafunguka. Sawa. Kwa hiyo hata kama ilikuwa imeziba ama imejifunga, huyu mtu apumui, unaanza kumsaidia aanze kupumua. Sawa. Kitu cha tatu, njia ya hewa, muhimu sana kuangalia. Kitu cha nne, sawa, tumefungua njia ya hewa, lakini huyu mtu anapumua? Lazima uangalie kama huyu mtu anapumua. Sawa. Unaangaliaje kama mtu anapumua? Kuna vitu vitatu unafanya. Kwa Kiingereza ndio rahisi sana, tunasema look, listen and feel. Look, listen and feel. Kwanza unaangalia nini? Kifua chake kinanyanyuka na kurudi chini. Mtu akiwa anapumua kifua kinanyanyuka na kurudi chini, si ndio? Kitu cha kwanza unaangalia, you look. Cha pili tunasema listen, unasikiliza. Sikio lako linapaswa kuwa hapa kwenye mdomo na pua yake. Kama mtu anapumua, ukiweka sikio hapa utasikia hewa inatoka. Sawa? Si ndio? Kitu cha pili. Kitu cha tatu tunasema una feel shavu lako kwenye mdomo wake. Pumzi inayotoka ndani ina joto. Sawa? Kwa hiyo ukiweka shavu hapa, kama anapumua, utafeel hiyo joto, utalisikia hapa kwenye shavu lako, utaona kuna joto fulani unalipata, maana yake huyu mtu anapumua. Sawa? Tuko pamoja? Kwa hiyo ukitaka kuangalia kama anapumua, tumesema mambo matatu. Angalia kifua kinanyanyuka na kurudi chini, sikio lako kwenye pua yake, sikiliza kuna hewa inatoka, lakini shavu lako kwenye mdomo wake upate ile joto ya hewa inayotoka. Maana yake utakuwa unajua kama huyu mtu anapumua au hapumui, si ndio? Na tunasema unapaswa kufanya hivyo kwa sekunde zisizozidi 10. Kama anapumua ni jambo jema, ni jambo la heri. Sawa? Lakini kama hapumui ni tatizo. Sasa nini kinafuata kama hapumui? Ubongo wetu unahitaji hewa. Hewa inayokuja kwenye ubongo inatoka kwenye mapafu, lakini damu ndo inasafirisha hiyo hewa kutoka kwenye mapafu kwenda kwenye ubongo. Sawa? Huyu mtu akiwa hapumui, huu ubongo utakosa hewa, na baada ya dakika 3-4 tutampoteza. Kwa hiyo tunataka sasa, kwa sababu hapumui, tunataka hewa ifike kwenye ubongo. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kulazimisha moyo usukume damu iende kwenye ubongo. Ndo tunafanya kitu kitaalamu wanakiita CPR, Cardiopulmonary Resuscitation. CPR, unampampu kifuani. Sawa? Unampampu kifuani. Unapokuwa unampampu kifuani, unaulazimisha moyo kutoa damu iliyokuwepo kwenye moyo kuingiza kwenye mishipa. Sawa? Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kufanya hivyo, maana yake unailazimisha damu kwenda kwenye ubongo ili ubongo upate hewa. Sawa? Sasa hiko kitendo ndo tunakiita CPR. Sasa unafanyaje? Unampampu kifuani kwa mtu mzima, unampampu kifuani mara 30. Alafu unampulizia hewa mara 2, alafu unaendelea kumpampu mara 30. Kwa hiyo unampampu mara 30, unampulizia hewa mara 2, unampampu mara 30, unampulizia hewa mara 2, mpaka uone ameanza kupumua. Mpaka uone ameanza kupumua, au mpaka mtu aje akusaidie, Ama mpaka ufanye kwa kiwango ambacho umeona umechoka na huwezi tena kuendelea. Lakini vinginevyo unapaswa kuendelea kufanya hivyo kuokoa maisha ya huyo mtu. Sawa? Kitu kimoja cha kukumbuka, tunafanya hiko kitendo pale tu tutakapogundua huyu mtu hapumui. Sawa sawa? Kama anapumua huna haja ya kufanya hivyo. Kama hapumui ndio unapaswa kufanya hivyo ili kumsaidia ubongo wake upate hewa.
Hapa tunavyofanya, tunafanya ili nyie mtuone kule. Mkiwa nyumbani, msije mkamchukua mtu mkamweka kwenye stuli kama hapa. Au mkasema tuliona stuli kuja tumpandishe juu. Huyu mtu atakuwa yuko bafuni, atakuwa yuko jikoni, atakuwa nje anafagia, ataanguka. Na atakapoanguka, hawezi kuanguka kakaa hivi. Anaweza kaanguka kalala kwa tumbo, anaweza kaanguka kalala kwa ubavu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kumweka akakaa hivi. Sawa eh? Kwa hiyo msije mkatafuta stuli tafadhali kwa nyumbani mkafanya hivi.
Nimesema ukishampampu mara 30 unampulizia pumzi mara 2. Angalia anachokifanya Kelvin, na ukiwa unampulizia pumzi hakikisha umemziba pua, kwa sababu tunataka hii hewa iende kwenye mapafu. Usipomziba pua utapulizia mdomoni, hewa itazunguka inatokea puani. Ukimziba maana yake unailazimisha hewa iende kwenye mapafu. Sawa? Kwa hiyo unampampu mara 2, unampulizia hewa mara 2, alafu unaendelea kumpampu mara 30. Sawa? Kitu kimoja cha kuzingatia, point yangu namba 1 nilizungumzia kuhusu usalama. Sawa? Sasa kwenye kumpulizia pumzi hapa kidogo kuna changamoto. Siku hizi kuna magonjwa ya kuambukiza. Sawa? Kwenye hospitali huwa kuna vifaa maalum vya kufanya hivyo, lakini huku mtaani hatuna. Sasa we mwenyewe utapima, kama ni mmeo haina shida, sio? Kama ni mwanao, hata bosi wako, it's fine, haina shida, we utapima.
Kipi bora?
Sawa?
Kipi bora, afe au muokoe maisha?
Lengo ni kuokoa maisha. Sasa we utapima kipi bora, si ndio? Lakini wakati mwingine huyu mtu anaweza akawa amedondoka kama hivyo, lakini anatokwa damu mdomoni, puani. Pia kumpulizia pumzi hiyo mara mbili ni changamoto. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ukiona mazingira ama uhusiano wako wewe na huyo mtu haukuruhusu, ama kwa sababu nyingine yoyote unaona wewe si salama kumpulizia hiyo pumzi, achana nayo, endelea kumpampu tu. Sawa? Ila ukiamua kuendelea kumpampu tu, maana yake ukisha mpampu mara 30 unapumzika sekunde 2, alafu unaendelea kumpampu tena mara 30. Sawa? Kwa hiyo ukiona hiyo ya kumpulizia pumzi si salama kwako, unaweza ukaiacha. Tuko pamoja? Sawa eh? Kwa hiyo utampulizia huyu mtu, utaendelea na hili zoezi mpaka uhakikishe anapumua. Akianza kupumua, maana yake sasa yuko salama, si ndio? Taratibu nyingine za hospitali zitaanzia hapo. Na tunasema kwa kila huduma ya kwanza utakayofanya, baada ya kumaliza hiyo huduma ya kwanza, usione kwamba zoezi ndo limeishia hapo. Baada ya huduma ya kwanza, kinachofuata ni hospitali.
Wadada Center. Karibuni,